5, saa 8, saa 7 naona mpaka 10 hivi. Ninaona ndege aina ya bunti. Naona ndege aina ya bunti. Na ninaona ukiwa kitandani unamshika mtoto. Huku mtoto analia. Mtoto saa analia, ninaona vitu kama mishale inapita kwenye kifua chako. Alafu ikipita kwenye kifua chako, ninaona moyo unaenda mbio kupita kawaida. Inaenda mbio kupita kawaida. Alafu hofu inakujaa, eh? Inakujaa masaa hayo.
Ni kweli.
Inapokujaa masaa hayo, ninaona mwanamke ambaye anavaa sura ya nyoka, sura ya bunti na sura ya paka akiwa anatembea nyumbani kwako akisema nitakumaliza.
Ni kweli baba.
Kwa nini unasema hivyo? Then naona moyo wako unapeleka damu kwa kasi. Namuuliza Mungu, anasema anategewa roho ya pressure itakayomnyonga kama kuku.
Ni kweli baba, nimeenda hospitali wakaniambia na pressure ya kushuka.
Wakakwambia una pressure?
Ya kushuka.
Unaona nguvu ya kinabii. Natamka leo vitu hiyo ndani yako. Hebu ongeza makofi kwa Yesu kama unasema hivi. Unaona nguvu ya kinabii inavyoona? Unaona? Sasa nimekwambia kuna vitu vinafanyeje? Vinaoteshwa. Umesema mimi naona, alafu ananiambia tunataka tumnyonge kama kuku. Alafu naona pressure. Alafu anasema jini hili litamnyonga kama kuku ghafla. Umesema umeenda wapi?
Nimeenda hospitali.
Wakakwambiaje?
Na pressure ya kushuka, wakanitundukia drip, wakanikataza kunywa soda, vyakula, nyama ya mafuta nisiwe natumia.
Mama yuko wapi? Mama yuko wapi?
Yuko kazini.
La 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 la. La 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 la. Leo moto unawaka kwa wachawi usiku wa manane. Leo moto la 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 la. Hebu sema la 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 la. La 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 la. Leo moto unawaka usiku wa manane. Then naona mtoto wako analia sana usiku wa manane.
Ni kweli nilivyokuja Jumapili, Jumamosi saa 6 usiku, maana na mapacha, mmoja akaa analia sana usiku. Yaani ile usiku nimemweka mgongoni nazunguka naye nje ndani Usiku saa 6.
Usiku. Nimesemaje? Naona roho ya bunti nyumbani kwake. Alafu anageuka na kuwa mwanamke mchawi, ananiambia nitapindua. Alafu anasema ufe wewe au mtoto afe.
Kweli baba.
Naona
Maana kwanza mimi roho ikienda mbio najaa na hofu sana.
Unaona Unaona kitu nilichomwambia?
Naanza kuona mauti ndani.
Anaona hofu, moyo unaenda mbio. Si ndicho nilichomwambia jamani? Wangapi wanasema leo na yeye ni mtu unabii wake wa maisha? Anasema ya. Leo nataka niachilie neno moja ambalo litabadilisha maisha ya watu. Mama, unaona hofu
Hofu sana, alafu naona mauti, naona mtoto wangu wa kwanza anabeba msalaba, naona watu wanalia kabisa. Mimi hata mchana yani ndo nakuwa na free, lakini usiku ni hofu sana.
Kwani nimesemaje? Nimesema naona jini likiniambia tutamnyonga kama kuku. Yeye anasema anaona msalaba mtoto wake wa kwanza anashika. Sasa unaelewa kifo chako kimeandaliwa? Alafu ananiambia mwaka huu anataka kukumalize, wakunyonge kama kuku.
Sijaelewa.
Sio kwamba anamtia hofu, nataka nimuimarishe, nimvushe kifo, asifa aishi, aone matendo makuu ya Bwana. Hebu sema hafi mtu. Bwana, unaamini nguvu hii?
Amina.
Unaamini nguvu za Yesu?
Amina.
Sasa nataka niende mpaka kwako leo niachilie nguvu ambaye leo yani niangalie. Yani leo utalala mpaka utasahau kwamba kuna kulala.
Amen.
Yani mpaka mlango unagongewa.
Amen.
Si yuko hapa, nataka alale leo mpaka asahau kwamba kuna kufungua mlango. Watoto walale bila kuona chochote. Can you imagine watoto wako wanalia kwa sababu kuna mwanamke anakuja na wanyonga?
Ni kweli kama mtoto wangu, maana nina mapacha wanalia sana mpaka nachoka. Mpaka juzi nimemwambia Mungu, kwa nini hata umenipa mapacha? Si ungenipa hata mmoja? Maana sasa nachoka, wananisumbua, nataka niwabebe hata kuwalisha, na wana mwaka na miezi 6, lakini niwabidi niwabebe wale. Na kweli ni yani mpaka nimemwambia juzi Mungu, kwa nini hata umenipa mapacha?
Ungenipa hata mmoja, maana sana nachoka kabisa baba. Nachoka. Maana sasa wanalia usiku mchana, sipumziki hata.
Nataka nimsaidie nimuondolee tatizo. Afurahie watoto wake, asijute tena kuzaa. Mwanangu, kuna wanaolia wazae wapata mapacha. Mungu hata akinijalia kwa huyo mwanamke mapacha. Mwanangu, unaamini leo nguvu ya Mungu itafanya kazi? Unaamini leo utalala vizuri?
Amina kabisa.
Kabisa. Maana wanataka wakumalize wewe, na mimi naona kifo chako, na kuna siku walikuandama mpaka ukawa unaona kifo usiku wa manane.
Kabisa. Ni kweli baba.
Yaani naona kuna siku
Mpaka yani ile siku mpaka nikampigia rafiki yangu
huyu ni rafiki wako? Ehe.
nikamwambia naomba unionee maana naona roho ya mauti. Siku moja nikawa namwambia mume wangu mimi naondoka, waangalie watoto wasiteseke.
Umeona? Umeona? Huyu wanapanga wammalize mwaka huu. Alafu tunaenda kusimama na majoo kusema jina la Bwana libarikiwe. Mama amekulala kwenye jeneza. Jina la Bwana. Alafu kuna maombi na yapingaga vibaya kwenye msiba. Eti tunaomba alafu tukimaliza tunasema tunamwambia yule atakayetangulia atakayetwaliwa baada yetu hapa. Puuzi wewe. Mauti iliyomuua kwenye jeneza anasema natoka na mvaa fulani. Nasema hivi, hautakufa, hautazikwa, utaishi. Mwambie mwenzako sitakufa nitaishi.
Sitakufa, nitaishi.
Simama wewe. Wewe baba, wewe. Juzi siku ile nilikwambia nitakwambia hapa mambo yako fulani. Ninakuona katika ulimwengu wa roho. Kamera huku sasa. Changamka basi. Nakuona katika ulimwengu wa roho, mikono yako naona mikono kama vile ina ubichi ubichi. Ina ubichi ubichi katika ulimwengu wa roho. Lakini nakuja kuona mikono yako inapukutishwa. Namuuliza Mungu, ananiambia mwanzoni ulikuwa una nyota za biashara. Unafanya biashara na uliona mantiki.
Ndio baba.
Ha?
Ndio.
Ha?
Ndio.
Alafu ninaona ulikuwa na roho ya kuwasaidia watu. Una moyo, mtu akija kwako unasaidia tu.
Ndio.
Yaani ulikuwa na moyo wa kitajiri. Niambie kama ni uongo, niambie ni uongo.
Si uongo, hata watu wengine wanapeleka mpaka chuo kikuu.
Eh?
Mpaka watu wengine wanalipia ada ya chuo kikuu.
Unaona? Naona hakunieleza. Lakini naona ndani yake alikuwa na roho ya kusaidia watu. Ana roho ya kitajiri. Alafu ndani kwenye mikono yake naona roho ya ubichi. Namuuliza Mungu, ananiambia angalia alivyokuwa anamiliki utajiri. Alafu naona anapukutika, anakuwa mikono inakuwa mikavu. Tena muuliza Mungu, anasema kuna mtu alikuja kwako akihitaji msaada na ulimpa. Lakini hiyo pesa alienda akarudisha kwa namna nyingine. Alipeleka mahali akapukutisha kila kitu. Alipopukutisha kila kitu, nisikilize, na kama nakuambia uongo niambie ni uongo, maana nataka nikusaidie. Maana huyu mtu namuona yupo na mpaka sasa hivi anakuwa unavyoteseka. Alipopeleka kwa mganga hiyo pesa ikanenewa, ikafanyiwa mazingaumbwa, akarudisha mojawapo noti ya 500 na iona na 1000, akarudisha miongoni mwa pesa zako kwa njia nyingine ambayo hukujua wewe. Na ulipoingiza kwenye biashara hizo fedha, biashara ikaanza kuwa ya madeni. Nisikilize, maana naona madeni.
Ni kweli.
Naona madeni, lakini biashara ikaingiza roho ya kutopata kibali. Yaani huna kibali tena na watu kama mwanzo.
Ndio.
Kilichotokea tatu, na kuona ukiwa kwenye maji machafu. Namuuliza Mungu, roho ya kukata tamaa ikaanza kukuingia na ukaingia kwenye roho ya kunywa pombe na umejikatia tamaa.
Ni kweli baba. Ni kweli baba. Ilifika sehemu mpaka nawaza kujiua.
Niambie, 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 ni uongo au ukweli?
Ni kweli ilifika sehemu mpaka nikawa nawaza kujiua.
Punguza kidogo.
Ilifika sehemu nikawa nawaza kujiua.
Ndio, mimi naona ulifika mahali mpaka unataka kujiua, na naona kuna siku ulipanga eti ujitundike. Naona tu kamba unawaza bora nijinyonge.
Ni kweli. Ni kweli.
Sema kweli, kama nakwambia uongo niambie ni uongo.
Ni kweli kabisa baba.
Tulikaa ukanieleza. Tuliwahi kukaa mahali moja tukahojiana mimi na wewe?
Wala sija kuona.
Umetokea wapi?
Nitoka sana wale ya juu maeneo ya mwisho.
Una nyota ya biashara, alafu wewe una nyota za kitajiri na una mzigo na familia. Wewe ni wangapi kwa wazazi?
Watatu.
Wa kwanza yuko wapi?
Kakaangu kwanza alifariki. Tumebaki wawili kwetu tumehangaika.
Umebaki wawili tu.
Ndio.
Na kuna watu uliowasaidia.
Msaada wako ndio unaokumaliza. Ukarimu wako ndio unaokumaliza. Amemalizwa, hakumkosea mtu. Walimmaliza kwa sababu ana nyota za na sio mara moja. Unatamani kujua, unatamani kufanya vitu vya ajabu, na mpaka sasa ukikamata chochote kinadondoka, hakina mwelekeo.
Ni kweli. Ni kweli baba.
Unataka nikurudishie nyota yako na maisha yako?
Amina.
Wangapi wanamkumbuka Edu? Nataka nimalize ibada, nitamani leo niombe, lakini sasa mnapenda maombi, mnapenda unabii, hii yote. Sasa Ijumaa nitaombea udongo, kwa hiyo usisahau. Unataka nikurudishie nyota yako?
Ndio baba.
Unaitwa nani?
Daniel.
Daniel. Daniel. Sasa hivi unafanya kazi gani?
Nafanya biashara hapo Kilombero.
Unafanya biashara pale Kilombero.
Ndio, toka zamani.
Oh. Nataka niamuru vitu vije kwako.
Amina.
Nataka nikamate hiyo nyota, naione imewekwa wapi. Nataka niamuru, narudisha kwako.
Amina.
Wangapi wanamkumbuka Edu? Edu alikuwa mlevi sana.
Kwanza mimi namfahamu. Mimi nimendekeza kaja huku.
Unamfahamu Edu?
Ndio.
Ameongeza makofi kwa Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Anaweza. Yesu. Hakuna wa kufanana na yeye. Muda wangu unaisha. Edu ndiye amekuelekeza hapa. Kakuambiaje Edu?
Kwa kweli mwenendo wa Edu ulikuwa unafahamu kuanzia mwanzo, kwa sababu nilikuwa nafanya biashara na ndugu yangu Amos hapa. Nafanya biashara muda mrefu sana. Ni mtu ambaye alikuwa anamuona kwanza ameanguka. Mimi nilikuwa nimeanguka lakini naona kama ameanguka zaidi.
Yaani wewe alikuwa ameanguka lakini wewe unaona ameanguka zaidi yako.
Ndio, mpaka alikuwa mshauri wake.
Ulikuwa mshauri wake.
Ndio.
Angalia Mungu anavyoniunganisha. Edu, wewe unamfahamu Edu alivyoanguka?
Yeye anafahamu kabisa. Alikuwa nimeona ameanguka, nilikuwa nimeanguka lakini naona ameanguka zaidi.
Unaona ameanguka hiyo zaidi.
Ndio, akaja akawa ushuhuda kwangu.
Akawa ushuhuda kwako.
Ndio.
Ndiye aliyekupa sababu ya kufika hapa.
Amina.
Na unaamini kwamba utapanda tena viwango vingine? Okay, kabla ulipomfahamu Edu alivyokuwepo na sasa hivi unamfahamuje Edu?
Siwezi kuelezea.
Ay. Wangapi wako tayari kuchukua nguvu hii wakaombe wakatawale? Jamani, kwa siyemfahamu Edu ni mshirika wangu, lakini mpaka sasa hivi simkamati kanisani. Yaani kazi imekuwa kazi. Lakini nashukuru nikimpigia simu namwambia nimekwama mahali, baba naomba nikutumie hii. Sasa mtoto anayenipenda na kunijali si lazima nimheshimu. Aya, unacheza nini? Unataka nikung'arishe? Wangapi wanakumbuka siku Edu alikuja ni mlevi, nikamwambia nakata roho ya kiu kwa sababu ile nyota yake imechukuliwa na noti ya 500. Na akasema ni kweli naye. Nikamwambia nakurudishia nyota. Wakati anakuja hapa hana hata 100. Wanaompata yule baba anakunywa pombe kwa watu wanaoniambia mpaka anajichafua nguo. Unamfahamu wewe? Jirani yako wewe unamfahamuje?
Mlevi analewa, yaani anatuzuia kulala, anapiga makelele usiku.
Anawazuia msilale. Akaja hapa nikasema nakata roho ya kunywa nini?
Eh.
Pombe. Namba moja, siku alikuwa hapa, alikuwa amesimama hapa, ilikuwa Jumapili aliyokuwepo. Nikamwambia nyosha mikono yako, nikamwambia naona nyota yako imechukuliwa na kurudishia nyota yako. Nikamwambia hivi, hata ingekuwa hapa. Akaniambia basi nataka kazi ninayofanya, mtaji ndio imeisha, amekuwa mlevi wa kutupwa. Nikamwambia nenda kauze kuku. Hata shilingi ngapi? 3,000. Tafuta mtaji wowote, ndivyo nilivyomwambia. Hata 2,000, hata 10,000. Leta hapa hapa madhabahuni. Sio nakula, sio mimi nachukua. Nenda kalete. Alafu tafuta sadaka njoo komboa nyota yako. Alafu kama ni 3,000 umepata, leta nitaiombea na kukabidhi tena nyota yako. Akaleta shilingi, nakumbuka kama sio 7,000, sio ngapi, sikumbuki vizuri. Akaleta hapa. Nikamwambia nataka nikurudishe kazi. Nikaiombea hiyo fedha, nikachukua nyota yake maana nilikuwa naiona ilikofichwa, Nikaingiza kwenye fedha, nikamwambia baba, tangu leo kafanye kazi yote. Ukweli alitoka pale akaanza kufanya biashara ndogo ndogo. Sasa hivi ananunua mizigo kila kona, ananunua mizigo kila kona. Sasa wakati Mungu anakutaka. Oh. Okay. Unataka nikusaidie? Sasa hivi anaendelea. Unamfahamu hivi vizuri? Uko naye sasa hivi?
Nipo naye sasa hivi kwa mshauri wangu.
Ndio ushauri wako. Kibiashara sasa hivi anaendelea vizuri yeye?
Da, hata kuna siku moja alisimama Minjingu akatangaza watu wote wanaowadai, akaambia naombeni wote mje mnaonidai, nitawapa kwa wakati mfupi.
Hebu rudia, akawaita. Hiyo ni utajiri.
Aliwaita watu wote
Hiyo ndio akasema
waliowatapeli na kuwaibia na kuwadhulumu.
watu waliowatapeli na kuwadhulumu kama Zakayo.
Ndio. Ndio. Akawapa kila mtu, akamwambia kila mtu itakuwa kila Jumapili ikija nitawalipa kiasi fulani fulani.
Nakupa hela yako.
Madeni yote amemaliza sasa hivi.
Amemaliza madeni yote. Hebu sema nguvu ya madhabahu, sema nguvu ya madhabahu. Sema Yesu. Subiri, leo namaliza shida yako.
Amen.
Sasa umekunywa mkono. Naenda kuniletea pacha. Sasa sikiliza we, sikiliza. Leo nataka nikufungue. Yaani na nguvu iliyo ndani yangu ya kukufungua wewe. Nataka kabla mwaka hujaisha au mwakani majira kama haya uje hapa unisaidie. Yaani kama ukija ukikuta vyombo, unaona ile spika imekufa, ile spika mpaka leo nimeumia kupeleka. Juzi nimepeleka kwa fundi anatengeneza hii salama. Yaani mpaka sauti sasa. Nataka ukija hapo unamimina vyombo unasema baba, nguvu ulionitamkia imeleta marejesho, imeleta nguvu. Kwanza wewe utaajiri watu wengi. Yaani wewe na kutamkia nguvu ambapo kuna kuwa na wafanyakazi nyuma yako. Wewe utakuwa unawasimamia watu. Okay. Nitakwambia. Leo Jumangapi? Jumatano. Utafuata maelekezo nitakayokupa. Utaenda nyumbani. Sawa? Utaenda nyumbani. Mke wako yuko? Ndio, ndio maana nataka mke wako yuko wapi? Mke wako yuko wapi?
Uko kwao.
Ndio maana nakuuliza. Kwa sababu aliyekumalizia nyota sio kwamba tu anataka uwe biashara, lakini alitaka akumalize maisha yako mazima. Ndio maana mume Mungu amekuacha. Na hivi tunavyoongea hataki hata mawasiliano na wewe mpaka sasa. Niambie, kweli uongo?
Ni kweli.
Hataki hata mawasiliano mpaka sasa. Sasa ataenda kurudi mwenyewe. Yaani atajileta mwenyewe. Yaani habembelezwi kuja, atajileta mwenyewe. Usimuone mwingine. Ninaona nyumba ya block. Nyumba fulani block hivi. Kuna nyumba ya block. Kuna nyumba fulani kama block pembeni, yani kama imezunguka. Nenda. Yaani ukombozi wako ndio unaanza leo kwa maelekezo haya. Sawa? Utamsaidia. Wewe unajua? Sawa. Yaani kwa maelekezo haya ukombozi wako unaanza kurejeshwa nyota yako na nafsi yako. Kwa utakapofanya Ijumaa hiyo utakuja hapa. Nitakusaidia. Sawa? Sawa, unashukuru?
Baba.
Sema kwa sauti basi. Nataka ninapompa mtu nabii achangamke bwana, sio analala.
Nashukuru Baba.
Sasa nikakuacha. Kwani shida nini? Nyosha mikono. Mama, nataka nikuachilie nguvu ya Mungu ndani yako. Unataka iweje? Niambie mwenyewe. Unataka iweje boma lako? Kwanza hauli chochote sasa hivi. Tembea basi, tembea, tembea. Tembea basi, tembea. Okay, simama. Sasa hivi hauli nini? Eh?
Sili chochote jana, ni kwamba nimeshinda na uji na usiku nimelala na uji, sina hata hamu ya kula chochote.
Kwa ninapokuambia hauli chochote sasa hivi ni kweli?
Ni kweli baba.
Wewe kila kitu nikisema ni kweli. Kwa unataka ukale kila kitu.
Kila kitu baba.
Unataka unywe mtoli?
Yaani nilikuwa mnene zaidi, hapa ni kwamba nimepungua.
Umepungua?
Yaani ile gauni lilikuwa linanibana lakini nimepungua.
Sasa hivi imepwea. Kwa unataka uache mdunduko huko nyuma hivi.
Nimepwea kabisa. Kabisa.
Mimi sio kwamba sitaki mdunduko, ni kwamba nikipata mdunduko nashindwa kuwahudumia. Ningeshapata sana. Wakati nimekuja sana nikasema sasa hii nitashindwa kukimbia kuhudumia watu wa Mungu sasa. Nikiamua kuleta na leta mpaka mtasema baba mbona siku hizi hawezi kutembea. Unataka uache kule nyuma. Eh? Sema kwa sababu unataka uache kule nyuma.
Kabisa. Kabisa.
Haya. Haya. Ngeukie mimi. Ngeukie mimi. Okay. Sema Yesu, napokea nguvu kutoka kwa mtumishi wako. Leo ni mwisho wa kuteswa. Kuteswa watoto wangu.
Sasa watoto wangu,
Moyo kukimbia mbio. Leo ni mwisho.
leo ni mwisho.
Mateso usiku wa manane.
Mateso usiku wa manane.
Leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Napokea nguvu toka kwenye madhabahu.
Napokea nguvu kutoka kwenye madhabahu.
Narudi nazo nyumbani.
Narudi nazo nyumbani.
Mapacha wangu na wapenda.
Mapacha wangu na wapenda.
Leo hamtateseka tena.
Leo hamtateseka tena.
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 Leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Haya mama, shika moyo wako. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema. Kwa mamlaka ulionipa, nguvu ambaye imekuwa ikitesa nyumba yako haitakuwepo tena. Wachie moyo wako. Wachie tumbo lako. Naomba msaada hapa. Wachie kila.
Namuua mama kabisa.
Mnamuua kwa sababu gani? Unaona?
Anaye mapacha wawili wa kiume wote wanne watoto wake.
Mnaona? Mnamuua kwa sababu gani?
Alafu watoto wake ni wakubwa sana.
Watoto wake?
Ni wakubwa sana.
Kwa hiyo mmemchukia tu kwa sababu ya mapacha.
Ana watoto wa kiume wanne.
Wewe ni nani? Mwanamke?
Mwanamke.
Unakaa wapi? Unakaa wapi? Unakaa wapi?
Jirani yake.
Jirani yake. Hebu sema leo majirani wote wanafiki wachawi wateketee. Hebu sema fire! Si nimekuambia unakaa na mtu lakini sio mtu. Leo nang'oa kila pando, awe jirani yako, awe rafiki yako, awe natamka kinabii, kila mwenye imani receive. Kwa nini unataka kumuua mama huyu? Sema haraka kwenye mwili, sema haraka utoke.
Anaye mapacha.
Mapacha tu. Angalia, mema tu ndio adui anakupiga nayo. Mema tu.
Amejifungua kwa njia ya kawaida.
Unaona?
Alafu bwana yake anamwangalia sana.
Unaona? Mema tu. Puuzi wewe. Unaweza nimesema naona roho ya bunti juu. Kumbe bunti anageuka na kuwa sio bunti, ni mwanamke mchawi. Alafu anamchukia kwa sababu ya mapacha. Kuna watu wanafikiri labda mtu anaigizaga akisema aigizi. Nitakuja nikufundishe siku moja kwani huwa tunamhoji mtu. Kuna mtu anasema haya usihoji pepo. Pepo anasema uongo. Pepo atasema uongo endapo kama mtu anayekemea hana upako. Lakini pepo akizidiwa sasa hivi ukimkamata mchawi au ukamkamata mwizi ukaminya sawa sawa, si atasema kweli? Ndivyo tulivyo. Mtumishi mwenye upako akimkamata pepo sawa sawa, pepo lazima atasema alikotoka kweli kweli, lazima ataropoka. Sasa moto unajua uko kwenye madhabahu? Unajua moto uko kwenye madhabahu? Nataka uachie watoto wake. Jeneza uliokuwa unaandaa kwa ajili ya mtoto wake, jeneza uliokuwa unaandaa kwa ajili ya huyu mama, roho ya mafarakano uliokuwa unaandaa watengane na mume wake. Sasa kusanya vitu vyako na kurudishia usiku wa leo chochote uliochootesha kwenye mwili kama pressure kwenye mwili wake. Leo nang'oa, leo nang'oa pressure, naingiza kwako. Uko jirani naye? Nataka nitume pressure hii iende kwa aliyetuma pressure. Na ikibidi sasa mwaka au anazimia azimia, yeye anazimia azimia, anazimia zimia. Hebu sema fire! Hebu kila mwenye sauti kubwa aseme fire! Sema fire! Sema fire! Woo! Sasa sikiliza. Kuna muda gani unamfuatilia mama huyu?
Ikiwa amejifungua mapacha.
Tangia amejifungua mapacha. Unapambana naye. Ulitaka kumuua lini? Unaendaga saa ngapi kwake? Kwa sura ya nini? Unatumia usafiri gani?
Natumia usafiri wa nini? Wa nyoka, wa bunti, wa paka, wa nini? Eh? Paka. Nyosha mikono juu, nyosha ulikotoka. Sema kila sura ya mchawi anayetumia bunti, paka, nyoka, leo ni siku yake. Magonjwa kuingizwa kwangu leo ni mwisho. Ikiwa ni kenza, presha, ukimwi, fungus, laana yoyote leo nawarudishia maadui.